Katika mahafali ya darasa la saba shule ya msingi Montessori, mgeni rasmi ndugu Bernard James ameeleza kuhusu malezi ya watoto na kuwahusia wazazi waishi vizuri na watoto wao.
Kati ya maeneo ambayo tunatakiwa tuyazingatie ni malezi ya watoto wetu. Sasa mtoto inawezekana akawa anafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, hasa wa kiume ambao wapo hatarini sana, lakini huyo mtoto kwa kushindwa kujiamini akashindwa kueleza zile siri. Baba ni mkali, mama ni mkali, mtoto amefanyiwa ukatili wa kijinsia labda na mwalimu, amefanyiwa ukatili wa kijinsia na dereva, amefanyiwa ukatili wa kijinsia na kaka au mjomba au mtu ambaye amekuja pale nyumbani. Kama hajiamini atakwambia. Wazazi, kama mtoto hajiamini atakwambia. Utampiga mpaka kesho, lakini mtoto atakuficha tu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo napongeza pia taasisi hii ni kuwawezesha watoto wetu kujiamini. Nafikiri mmeona pia hapo wanajieleza, wanaongea kwa ufasaha pasipo kuogopa. Na kati ya vitu vya kujiamini ni ile eye to eye contact, mtoto anakutazama moja kwa moja usoni. Kwa hiyo nipongeze sana kwa hili na tutapata viongozi wakubwa sana. Jambo la tatu ambalo napongeza sana ni kuwawezesha vijana wetu kiroho. Wameeleza hapa kwamba kwa dunia sasa, katika maeneo ambayo tukifeli na mababa zetu wa kiroho, manake naongea mapadri, wachungaji, maaskofu, maimamu, mashehe na watu wengine, katika eneo ambalo tunaweza tukashindwa kubadilisha hii jamii ni tukishindwa kuwajenga watu kiroho. Ninapoongelea kiroho, wageni waalikwa hapa, naongelea jambo la kimsingi kwamba hofu ya Mwenyezi Mungu, upendo pamoja na huruma. Hawa watoto wamejengwa katika misingi ya kidini pasipo kujali kwamba huyu ni Muislamu au ni Mkristo. Hili linafanyika vizuri sana hapa. Uhuru wa kuabudu upo. Kwa hiyo watoto hawa wakiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, hawa watoto wakawa na huruma, hawa watoto wakawa na upole, mwisho wa siku yanayojiri katika ulimwengu wa sasa yatapungua. Kwa hiyo inarejea pia Sister Dennis na kupongeza sana, na naomba tuendelee kuwajenga watoto wetu kiroho.
Vile vile amegusia masuala ya utekaji unaoendelea hapa nchini.
Mimi naweza nikasema kwamba tatizo hili la utekaji, mauaji ya hapa na pale ambayo yanaripotiwa kila siku, siwezi nikasema moja kwa moja kwamba tunatakiwa tuilaumu serikali au mamlaka au labda chama fulani au jamii fulani, hapana. Lakini leo kulingana na hili tukio niseme kwamba huu ni wajibu wa wazazi, kwa sababu huyu mtu ambaye anateka, anaua au anajiua mwenyewe, anaua wengine, analipiza kisasi, anafanya nini, kwa sababu zote zile, huyu ni mtu ambaye amelelewa, mtu ambaye alizaliwa, alianza kutambaa, alitembea, alikuwa akawa mtu mzima, akapitia kwenye mifumo ya elimu hii na mwisho wa siku akafanya matendo haya. Kwa hiyo hili narudi kwa wazazi. Wazazi kwa kweli wasiwachie walimu tu wawalelee watoto wao, na pia wazazi wasiwachie wasichana wa kazi nyumbani au wasiachie ndugu jamaa na marafiki. Wazazi watimize wajibu wao wa kuwalinda, kuwasimamia, kuwafunza maadili mema, sio maadili tu, maadili mema ya Kitanzania, lakini pia kuwafundisha kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kuwa na upendo, kuwa na uvumilivu, lakini pia kuwa na huruma. Haya yote wakiyazingatia, mwisho wa siku haya yanayoendelea nchini Tanzania ya kuuana, sijui kujiua, sijui kuteka watu na kuwapoteza yataondoka katika jamii.
Watoto nao wanamaliza kwa siku ya leo, kwa upande wao unawaambia nini?
Watoto zaidi ya 60 ni 68 ambao wamehitimu leo. Kimsingi kwanza nipongeze taasisi hii ya Montessori ambayo imewalea vizuri. Unajua, na haya ni mahafali ya 21, si mchezo, sio kitu kidogo hiki. Kwa nipongeze sana kwa malezi mazuri ambayo wamewapatia, wamewafunza vizuri, wamewafundisha hapa kujifunza wenyewe kwa kutazama na kwa kujifunza kwa vitendo, na wamewajenga kimaadili, kielimu na kila kitu. Kwa hiyo kilichobaki sasa ni hawa watoto kwenda kwenye jamii kuyatimiza haya, kwa sababu wana muda mfupi tu, wamemaliza ngazi ya elimu ya msingi, sasa wanaingia kidato cha kwanza mpaka cha nne, alafu cha tano mpaka cha sita. Kwa hiyo wayaishi haya mazuri ambayo wameondoka nayo hapa, hawa watoto zaidi ya 68. Lakini kimsingi zaidi ni kwamba huko wanapokwenda waishi kwa nidhamu, wafanye kazi kwa bidii, wasaidie wazazi, wawe watu ambao wanataka Tanzania ambayo tunaitaka, sio tu ile nyingine. Lakini wakitimiza hayo yote, wakati huo pia wakijiandaa kwenda kidato cha kwanza na pengine cha nne, cha tano na cha sita, watakuwa wameishi yale ambayo wamefundishwa hapa vizuri.
Mkurugenzi wa chuo na taasisi ya Montessori alikuwa na haya ya kusema.
Dennis Matle. Mimi ni mkurugenzi wa chuo cha Montessori hapa Kawekamo, halafu ni mkurugenzi pia kwa taasisi hapa Mwanza, na inaanza na nursery school, primary school, secondary school and vyuo aina mbili, Mafunzo ya kufundisha walimu wa shule ya msingi na walimu wa shule watoto wadogo.
Madam.
Okay, kuna wimbi la ukatili kwa watoto, masuala ya utekaji na nini. Vipi shuleni kwako hali ikoje?
Ndiyo, unajua ukatili ya mtoto na hata mambo mengine ya mabaya yanatoka kwenye malezi yetu ya wazazi, majirani na ndugu zao. Lakini sisi kwetu tunamchukua kuanzia nursery school, tunamchukua mtoto wa kufundisha peke yake. Kwa hiyo tunamchukua kama uto wake, uwezo wake. Kwa hiyo tunaanza kupokea watoto kwa miaka 2.5 mpaka wanapoenda shule ya msingi, kwa sababu kisayansi imegunduliwa sasa, tunapofundisha watoto wadogo vizuri au kulea vizuri kadiri tunavyopaswa, watakuwa wanaendelea hivyo baadaye, kwa sababu hata kwenye shida za watu wazima the scientist wamerudi kwenye swali ya utoto ya yule mama. Maana yake kama mtoto anapigwa na hajui kwa nini anapigwa, hawezi kujieleza kwa sababu mama ni mkubwa, baba ni mkubwa, mwalimu ni mkubwa, unatii, unatii, na mtoto hana nafasi kujieleza. Lakini kwetu sio hivyo. Kama mtoto anachelewa, kama mtoto anavunja kitu, tunamuuliza, halafu tunamelekeza, tunasema ukivunja kitu hatuna kikombe tena, tufanye nini? Lazima ninunue. Why? Kwa hiyo tutunze na
Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kitaaluma tumefanikiwa kama ifuatavyo. 1. Tumepata uwezo mkubwa katika matumizi ya lugha za Kiingereza, Kiswahili na Kifaransa, kwani tunaweza kusoma, kuandika na kuzungumza kwa ufasaha. Si hayo tu, bali maarifa mengi yaliyojengeka katika msingi ya kisayansi, kihisabati na katika stadi zote za maarifa ya kijamii kadri ya mtaala wa elimu ya msingi nchini. 2. Kutokana na mfumo wa falsafa ya Kimontessori, tumejenga moyo wa kujiamini, heshima na upendo kwa wenzetu na kwa jamii zinazotuzunguka na kuthamini urithi wa dunia na vyote vilivyomo, tukiongozwa na kauli mbiu ya shule, nisaidie nifanye mwenyewe. 3. Tumewezeshwa kiroho kwa kupata elimu ya dini na kuzijenga imani zetu. Pia tumeshiriki michezo mbalimbali katika ngazi ya shule, kata na wilaya. Hii imetusaidia kujenga afya zetu kimwili na kiroho. Na kupitia michezo tumejenga ushirikiano mwema na shule jirani. 4. Pamoja na mafanikio hayo, kitaaluma tumekuwa na ushirikiano mzuri na uongozi wa shule, walimu, wafanyakazi na wanafunzi wenzetu kwa ujumla. 5. Tukiwa hapa shuleni tulipata fursa ya kutembelea sehemu mbalimbali kama sehemu maalum ya masomo kwa vitendo katika maeneo husika, kama vile kutembelea chuo cha VETA hapa mkoani Mwanza.
Wamependeza hao. Yes. Namna hiyo.